Nimeweza kusema inakuwa na kasi ya hali ya juu, morali, kama ni kwa ndugu au kwa wanaharakati. Watakuja polisi wakiwa ni wakali kweli, kwamba kuna tukio la ukatili limetokea, na polisi tutafuata taratibu zote za kufungua kesi. Baada ya hapo sasa, kwa sababu mwisho wa yote lazima mtuhumiwa afikishwe mahakamani, na kesi yoyote ili tupate ushindi ni lazima tuithibitishie mahakama bila kuacha shaka. Hapo ndipo changamoto inapokuja. Moja, matumizi ya hilo jani la sale, lakini pili, kama msajili ambavyo umeweza kusema kwamba kama ni binti ambaye amepewa ujauzito alafu ni mwanafunzi, sasa kama yule baba tutaenda kumfunga, mtoto atalelewaje? Ni kweli tunaamini kwamba malezi bora ya mtoto ni kutoka kwa baba na mama, lakini sasa baba ameshakuwa ni mhalifu, unategemea kuna malezi bora yatatoka pale? Hayawezi. Tukumbuke alibaka, aliona mwanafunzi, si wakati wake wa kufanya nacho kile ambacho amefanya, amebaka. Kwa hiyo huyu sio baba sahihi wala salama kwa yule mtoto. Kwa hiyo anastahili kwenda kuishi kule mahali ambako anatakiwa kuishi. Sasa changamoto ni hiyo kwa familia, kwamba watakuja wakiwa na munkari, binti yao amepewa ujauzito, binti yao amebakwa, lakini wakishakaa na lile jani la sale au kwa namna nyingine yoyote, wanatani hostile. Moja, wanaweza wakakuletea mwathirika mahakamani kwamba wala hakuna shida, mwathirika atafika mahakamani, na katika kutoa ushahidi wake atasema ni kweli nilibakwa na Abdalla, lakini si Abdalla huyo ambaye yuko mbele ya mahakama, ni Abdalla mwingine. Wakati day one alitajwa Abdalla ambaye yuko mbele ya mahakama. Kwa hiyo kiukweli ni changamoto ambazo tunakutana nazo, na ninachoweza kusema kwamba kitu kikubwa ambacho tunakifanya sisi kama dawati la jinsia na watoto ni elimu. Yaani elimu inamjengea mtu uelewa kwamba anapokutana na mtoto wake amepatiwa na changamoto namna hiyo, hasa muonekano wa kijinai, asikubali jani la sale wala mazungumzo ya aina yoyote ile. Lakini wakati mwingine familia inaenda mbali zaidi, inatorosha mwathirika ambaye ndiye shahidi namba moja, yaani kwamba yeye ndio atakayeijenga ile kesi. Kwa hiyo wanamtorosha. Utakapoifuata familia, jibu analokupa ametoroka, hatujui alipoenda, na sisi tunamtafuta.